Karibu tena mtazamaji. Kizaazaa kilishuhudiwa mapema hii leo katika mkutano wa waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo katika eneo la Rangwe, kaunti ya Homa Bay, baada ya vijana kurushiwa vitoa machozi. Hali hiyo ilisababisha kina mama ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano huo kuanza kukimbilia usalama wao. Mkutano huo ulikuwa unalenga kuwapa kina mama huduma za mkopo kutoka kwa serikali. Mshukiwa mmoja alikamatwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wakishika doria. Hata hivyo, mkutano huo uliendelea bila purukushani, huku viongozi ambao walioandamana na Owalo wakikemea vikali tukio hilo.
In this group, we don't know the parties where they come from. These are women from Homa Bay. We don't want to know the political parties they come from. What we want is development. We want them to learn how to get money and how to use money for business. If you bring war, then we'll deal with you. And we'll deal with you thoroughly. So let's have peace. Let's work as a team, as a region. Let's bring development in our capacities.
Important occasion to educate our people, and then you come with an evil mind to destroy and even kill these women. You will meet us.
We don't want a situation where women are used as ping pongs for singing for politicians in political forums. We want women to have their own money, to be involved in gainful economic activity, so that even when it comes to time for elections, they make wise decisions based on issues, tangible issues of economic empowerment. In this region, we have said that we are going to change the paradigm from politics of rhetoric to politics of empowerment.